Tunakusudia sasa mechi zijazo, hususan ambazo sisi ni wenyeji, tusiishie watu kuwapa burudani ya mpira tu. Sende tu kumwangalia Fei Toto. Akole Fei Toto naye anaudhi. Baule Munguja anakera. Ujue Fei Toto unaweza ukakaa hivi ukamwangalia. Juzi nilikuwa nimekaa nimeirudia ile mechi na Makolo. Nimemwangalia yule Fei Toto. Kasema hivi, si Tanzania tumerogwa au? Hivi nyinyi si mnaangalia ligi ya Uingereza au hamwangalii? Nyinyi muangalie ligi za Ulaya kule. Hivi kweli kweli mnaamini Fei Toto ile timu kwa mfano kama Leicester, wavunja kuni wale sijui Middlesbrough zile achezi zile? Kweli? Kweli? Lazima sasa kama taifa tuanze kufikiria mbali sana. Juzi nilikuwa naangalia Villarreal na Manchester. Wale Villarreal nzima hawana midfield kama Fei Toto. Hawana. Sisi tumerogwa nani? Sio mnaguna guna, unaguna nini? Unaguna kwenye press yangu mimi? Ha! Umerogwa? Zuzu. Unaguna kwani naongopa mimi? Fei Toto ni balaa. Lakini hatutaki kukubali kwa sababu anacheza Tanzania. Mbwana alipokuwa akicheza hapa Mbagala Market, ungeambiwa huyu baada ya miaka 5 6 anakwenda kuwa top star wa Mazembe kwenye local league ya Afrika, au baada ya miaka kadhaa anakwenda kucheza Aston Villa, ungebisha. Take my word. Mimi najua mpira, mimi unajua sizungumzi mpira kama nauzungumza tu kama vile umetoka kwenye kina, naujua. Fei na wachezaji wengi wa Tanzania wanayo quality fulani ya kucheza Europe. Ni kukosa tu misingi na ile utayari. Unajua kucheza nayo Ulaya inahitaji uwe na roho mbaya kidogo, ujasiri, uvumilivu. Lakini juzi nilikuwa naangalia Villarreal, nimeangalia dakika 90. Wanagongana tu midfield wote wavunja kuni. Fei avunje kuni. Kaenda katingisha kaule. Waulizi wale makolo walirudi nyuma, kuna wakati wakanampisha mwanamume anatembea namna hiyo. Haya ni